Picha nini?
Umependeza bala, tuongee kidogo, tuzungumze mambo.
Poa.
Uko good, umependeza, so amazing.
Niko poa, nimechelewa, niko very
Umewahi bwana.
nimejipressurize.
Hebu niambie, kupendeza kote huku ni kwa ajili ya issue, hakuna mengine?
Mengine vipi?
Nielekeze tu.
No, today ni siku ya Juma na Priscilla.
Yeah.
So tuko hapa kwa ajili ya Juma na Priscilla. Lazima tupendeze, tunawakilisha Tanzania.
Ah, okay. Na tumeona kwamba wa Nigeria wamekuwa wakivaa nguo tangu all the time, kwamba wanasifika wakipendeza vizuri na tunafahamu hilo.
Yes. Nimekwambia.
Hebu tuambie, leo mmejipanga vipi au tumejipanga vipi?
Tumejipanga lele lele.
Yeah.
Fox, uko wapi? Niko nafanya interview mara moja. Nafanya interview mara moja. Chap, naingia sasa hivi. Haya bwana, nakuja sasa hivi chap. Ehe, mmesikia huko? Nawakimbia.
Okay, tuongee kidogo. Aha. Umekuja na gari gani leo?
Gari tena. Benzi.
Benz.
Yes.
Ah, service mara mwisho kufanya lini?
Ah, mimi sikumbuki. Sio yangu. Ya kwangu nimepaki nyumbani.
Ah, sasa unabidi ufanye service kupitia Wako Jako spare parts pale.
Oh, okay. Nimetangaza.
Ah, sio hivyo, si unafahamu?
Okay, nitakuja. Thank you jamani.
Eh.
Aya.
Unawaambiaje watu ambao wana magari lakini spare hawafahamu wanapata sehemu gani nzuri?
Mkafanye service jamani. Kwa nani?
Wako Jako spare parts.
Wako Jako Spare. Mkafanye service mkabadilishe vitu.
Sikia. Wewe, beba tatu.
Eh?
Ingia online niandika si hapa, simu ya mshikaji.
Mimi sina. Nini? Ah, kachukua.
Kaondoka nayo.
Eh. Hii yangu.
Hebu naomba nimpigie, naomba nimpigie.
Ah.
Ila ni bei ndogo.
Oh, okay.
Yeah, affordable.
Okay, sasa nataka nifahamu sasa JP 2025 kwa upande wako sasa unaizungumzia mpaka tumefika sasa hivi hapa.
Namba yake sasa sio ndio hii hapa naishangaa.
Siwezi kuizungumzia chochote, ndo naingia, labda nikitoka ndo nitaleta maelezo.
Oh, okay.
Yeah.
Na pia anti, mpaka sasa hivi wewe na Kusah mna miaka 3 ni 5 hivi kwenye 5 kwenye ndoa yenu, labda nyinyi ya wasanii ambao mmeshadumu sasa hivi na mnajua mambo mazuri kwenye ndoa yenu,
Mitano.
Yale iko.
na Jux na Priscilla wanafunga ndoa kwenu nyinyi, labda ni advice gani
Nilikuwa nayo. Namba yangu haitoshi. Hebu mpigie kwa huyu.
Eh?
Sasa
Mbona salio?
Mimi sina salio.
tutawapa advice gani na sisi hatuko kwenye ndoa? Wao nadhani watatupa sisi advice tukishakuwa na ndoa au
Kusah, nataka nipate take yako sasa. Unajua baada ya Jux kuoa, wasanii wengi sana sasa hivi walikuwa mkipusha sana hiyo kapo zenu. Kwa upande wako wewe sasa jambo kama tutegemea lini sasa?
Hai bwana, inshallah, kwa sababu ni mipango ya Mwenyezi Mungu. Itakapokuwa sawa tu tutatangazia kama alivyotangaza Jux. Kwa hiyo siwezi kusema kesho kutwa ni nini unaweza ukafanya afu Mungu akapanga kwake. Kwa hiyo siku ikifika na kikiwa tayari basi taarifa mtaipata. Yeah.
Na pia tumeona the way Jux na Priscilla kufanya ndoa zao, tunaona ya hapa Tanzania, Nigeria, imefanyika pia Tanzania. Maybe labda nyinyi kwenye ndoa yenu itafanyika labda na pia itaenda Tanga kwa kina Kusah.
Sasa hiyo ni mipango, lakini shughuli ni mipango. Ikinoga zaidi tutafika Bumbuli, tutafika huko Nyakyusani, tutafika wapi? Yaani tangazo itakuwa, lakini yote ni kheri.
Sasa leo tuko kwa ajili ya JP 2025. Then next time tutaelezea kuhusu.
Anti, moja ya vitu ambavyo sasa hivi watu wanasifia sana kwenye industry ya fashion Tanzania ni pamoja na kuvaa. Wasanii wa Tanzania sasa hivi mnavaa sana. Pengine nataka nifahamu hasa ni nini ambacho sasa hivi kimeongezeka katika culture kuvaa kwa maana wa Tanzania na before kikwepo.
No, nadhani ni dunia inazidi tu kutanuka na Watanzania wanazidi kupata upeo kama hivyo unavyoona, labda tukienda nchi za wenzetu ambavyo kama wamefanya kina Jux wameenda Nigeria, wameona watu ambavyo wanavaa, so na sisi tunajikongoja ili mradi kufika huko, lakini sidhani kama ni tatizo hilo. Yeah.
Na pengine hasa kuna ile ambayo watu wamekizungumza sana, Watanzania wengi inapokuja swala la kuvaa wanavaa kama adhifu labda wa Nigeria kwenye mavazi hasa. Tuna nini hasa, tatizo linakuwa wapi hasa? Hatuna ile identity imekuwa ikizungumzwa sana hii.
Labda ile anisaidie
Mimi sijajua Nigeria wao wanavaaje, lakini vazi kama suti wanavaa watu wote.
watu wote.
I think wa Tanzania walivyoenda Nigeria wamefanya vile kwa sababu sisi tunawapenda pia Nigeria.
Tumeoa Nigeria, kwa hiyo wamevaa Nigeria kwa ajili ya kuonyesha kwamba na sisi Watanzania tuko pamoja na nyinyi. I think ilikuwa ni hivyo tu, lakini
Yeah. Auntie.
We outside, we outside.
Mpango sasa hivi kuongeza sana mtoto wanne huko ama sasa hivi Yeah, GOT.
104 gang, 104, we outside. We outside.
Mpango ni kama watoto wangapi hivi?
Nani kazingatia leo kodi?
7.
Wa kwanza watatu.
Asanteni.
Zungumza na Tanzania kwanza kuhusiana na ujio wako katika shughuli hii ya reception ya Jux kwa upande wa kiumeni
Oh my God, mimi ni upande wa kiumeni. Mimi ni dada yake na Jux kabisa, ambaye Jux bwana ananiunga mkono sana. Ehe, mimi najihusisha na kuuza property, labda unataka BNB, unataka sijui nini, nyinyi vijana mnataka kuanzisha maisha, mnataka nyumba, mnanipigia mimi. Dada yenu hapa nawapa sehemu nzuri za kuishi.
Ndio.
Yes.
Tafsiri hiyo unaweza kuthibitishia kwamba kumbe Jux ana nyumba zake kadhaa kwa sababu yake amekusikia.
Of course, unamwonaje? Unamwonaje Jux? Sio mjinga? Yes.
Nyumba za kutosha.
Kabisa.
Tutakuwa sahihi tukisema sasa hivi wasanii wana uamko na ununuaji wa nyumba, labda una siri zao zozote ambazo hawatuambii.
Bwana Kusa sana. Siri hakuna, hakuna siri, ila ni watu ambao wanajitambua sana tofauti na nyinyi mnavyodhani.
Yaani tumembana kana eti kana kununua viatu.
Yeah, na wanapenda vitu vyao viende kimya, tofauti na mnavyovijua mtandaoni, sivyo ambavyo.
Si Moroko, si Moroko.
Yes, yeah.
Fafanulie kidogo kiundani zaidi.
No, unajua msipende sana kufuatilia vitu ambavyo nyinyi tatizo mnatafuta ubaya.
Ndo hapo makubwa ndo hayo.
Tafuteni na uzuri, tembeeni, waulizeni, umewekeza wapi, unafanya nini, au ukiachana na mziki, biashara yako nyingine nini? Nawauliza. Unajua tujifunze kukuza vya kwetu eh? Si muona Nigeria wanavyokuza vya kwao? Mtu wa ovyo lakini anakuwa anamnyanyua sana, na sisi tujaribu kunyanyua ndugu zetu.
Sawa sawa.
Yes.
Kwa za ndani kabisa ukute ndani leo unatoa zawadi ya kiwanja ama nyumba?
Za ndani tunamwachia Momo. Mimi niko hapa kama dada.
Okay.
Nikisema Momo unajua? Ricardo Momo ndo mzee wa za ndani. Mimi ni dada.
Sawa, ukiwa kama dada ukute zawadi yako, kwa sababu wa Nigeria kule kidogo walijaribu kutuonesha kwamba wao ni wa Nigeria kutuza na mazawadi na nini. Dada mtu leo Tanzania, Jux anaondoka na nini leo?
Mimi kwa kweli zawadi ni kumwombea dua, hiyo ni zawadi tosha tu.
Tu muongezee nyumba, viwanja, si ndio?
Anavyo. Anavyo.
Kwa Tanzania kawaida wanapataje viwanja kwa?
Ehe, Mtanzania wa kawaida bwana, hapa nikianza kueleza nitachukua muda mrefu, lakini unaweza kunipigia kwenye 0744 27 27 27 au ukatembelea peji yangu pale Instagram inaitwa SMY Real Estate. Ukiangalia pale utaona kabisa tunavyofanya. SMY Real Estate.